Taarifa iliyotolewa na gazeti la Kiongozi linalomilikiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC imeeleza kuwa Askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba Mhashamu Jovitus Mwijage amemsimamisha kazi Padri Elipidius Rwegoshora kwa tuhuma zinazomkabili za mauaji ya mtoto Asimwe Novart mwenye ualbino. Katika mahojiano na gazeti hilo, Mhashamu Askofu Mwijage amenukuliwa akisema, "Tunahuzunishwa sana na taarifa za mauaji ya mtoto Asimwe, kwani sisi kama Kanisa Katoliki ni walinzi wa kwanza uhai wa mwanadamu. Tunaiombea familia yake na kuiombea roho yake ipate pumziko la amani mbinguni." Askofu Mwijage amesema kanisa limemsimamisha Padri Rwegoshora kutoa huduma za kichungaji mpaka hapo swala lake litakaposhughulikiwa na vyombo vya sheria. Baada ya vyombo vya sheria kumaliza kazi yake, ndipo taratibu nyingine za kanisa zitafuata. Jina langu ni Amina Rashidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.